Jo, kabla kuchana na tazama sura zenu, mnaonesha muna furaha na Bundi ndo mtu wenu. Ndio huu ndo ujio, nitashika masikio wote mnaosema sio leo, mutasema ndio. Furaha no vilio, asubuhi paka machweo, kama tumejumba nyetu tunavyokwepa matatizo. Mwendo wa virevi, bangi virevi, yes, na ndo maana tupagawi na mapenzi. Nadhani unajua kwamba Bundi anajua, Bundi ndo MC nabii anayeweza kuomba mvua. Navuma kabla sijatoka, fake MCs wako nyuma, na mjinga akishashtuka ndo hivyo anavunja ukimya. Peace and love ladies and gentlemen, ingoma kabla rekodi ilipigwa hadi top 10 tidemu. Bundi I love you, I love you, I love you, toka simpige kelele. Sky na demu na gonga na anza mbele. Bwana Gama Boy Bundi man naongea hapa.
Ya, yap man bwana Bundi man. Na leo unaona upo mjengoni umechaini sana na Mr.
Yes.
Kwenzi, yes, inatufikia kwa ujumla. Baada baki name kwamba Bundimani lilitokea nani mpaka kawa Bundimani?
Issue ya Bundimani ni aso za mziki.
Yeah.
Kitambo kidogo tulikuwa tunafanya mziki tangu tuko wadogo.
Yeah.
Kipindi kile nikikumbuka pale marehemu Roy G2 na kina kaka Ebi, kina Ali.
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa unakuta unafanya game, changamoto zinakuwa kibao.
Yeah.
Unafanya ngoma kali, watu wanaamini ngoma inaenda, lakini dakika za mwisho sasa mbona ngoma inakuja na bounce?
Yes. Yeah.
Tatizo liko wapi?
Yeah. Yeah.
Tutafute waganga?
Yeah.
Hapana, tuamini Mungu basi tuendelee.
Yeah. Yeah.
Tunafanya vitu tunaendelea, tunapiga tena ngoma nyingine kali haziendi. Tatizo nini?
Yeah.
Mikosi imekuwa mingi, yani kwenye game mpaka nafika kipindi nakata tamaa.
Yeah.
Bwana mambo yenyewe tena kama unavyoelewa, nikaona nuksi zimeendelea, nikafanya ngoma naitwa Niite Bundi, ndo watu wakaona basi Bundi kuanzia leo inabidi uwe mwenyewe yani.
Yeah. Matupe mistari kidogo tuisikie, itakuwa umetisha sana hiyo Bundimani.
Hayo Bundi.
Yeah.
Yeah. Haina noma mwanangu, kama tabiti ni warushe mashabiki, nataka mpige kapela kwanza nielewe masela. Mbona mumeshtuka? Musijali, hakuna jipya, ni viji mambo fulani fulani tu ambavyo vimenikuta. Hasili ya jina Bundi kutokana na mkosi, kila ninachosema bado naonekana mzushi. Naamini hakuna star anayekosa mpinzani, atamumba dunia hii mpinzani wake shetani. Japokuwa tufanani kati ya mimi na fulani, ila wanashindanisha ili mimi mbaki chini. Hisia za Bob Marley zinarudi ndani ya kichwa, nengeneka usiku mchana, ukia kanyaga umekwisha. Dege la hajabu, masikio ya dhahabu, ndege wote mwituni mimi wananiita babu nani? Bundi, dege lenye minuksi na mingi mikosi, wengi wananidisi mindo Bundi.
Bundi.
Haha, nyi watu vipi kulia nalia mimi, nyinyi mnafanya mazishi na kaa juu ya paa, munanitimua nikiishi makaburini, munanisema vibaya, natamani niwe huru nijimix hata na kuku kitani, peace and love bila kuwauzi watu. Sema Bundi na usiku tena, Bundi na usiku again, Bundi na usiku na giza ndo kila kitu. Situmii panga wala situmii upinde, balaa langu labda Mungu mwenyewe akulinde. Hii dunia ni yangu, mimi utanieleza nini? Ndo maana nkilia usiku ni asubuhi makaburini bwana.
Off mining sana kwamba kuhusiana na Bundimani, yes, mistari mirefu sana mzee baba.
Yes.
Huo unakuwa unaandika sometimes inakuwa inakutoka.
Ngoma lazima tukae chini tuandike. Unajua hip hop haina masiala eh?
Yeah.
Unaposuka ngoma ya hip hop inabidi ukae bize kidogo uangalie naandika ngoma.
Yeah.
Hii mada naiandikaje? Ili niandike ngoma nifanyaje?
Yes.
Nini nifanye?
Yeah. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Namzungumzia Bundi.
Yeah.
Je, namzungumziaje mpaka mashabiki wampokee au nifanye nini?
Yeah.
Ndio maana unakuta unaongea makubwa sana kuna muda mwingine yani. Lazima nikae chini niandike.
Na yes.
Kumbuke mzee.
Lakini Bundimani, tukizungumzia Bundimani kama Bundi tunamzungumzia siku zote, akikaa juu ya paa nuksi, akikaa juu ya miti madongo. Yes. Na hii inatokana na nini sasa tunamzungumzia Bundimani? Tupe tafsiri kidogo kuhusiana na Bundimani. Umetuchania tumeelewa, lakini tunataka tuelewe maana ya Bundi. Kwa nini mdudu anakosa nuksi, anakosa wenyewe sisi wahenga tunaita anakosa subira, yani sana anakosa subira, sio anasema nini, nisemeje yani mzee baba.
Yani watu wengi sana hawajajua kuhusu swala la Bundi. Ukitaka kumjua Bundi vizuri inabidi urudi nyuma kidogo kwenye dini. Kwa sisi Waislamu kuna kastori fulani cha nabii mmoja anaitwa Nabii Suleiman.
Yeah.
Yeye alipewa ufunuo juu ya wanyama, yani ili apate taarifa tofauti, iwe ya furaha, iwe ya msiba, iwe ya nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anatumia wanyama tofauti tofauti kwa uwezo wake mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Bundi alipewa nafasi hiyo, kama kuna tatizo lolote, labda huzuni, msiba au jambo baya, basi akili ya Yesu Suleiman alikuwa anafahamu kwamba kumbe kuna moja mbili tatu kinatokea.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo nuksi za Bundi zilianzia hapo.
Mm.
Huwa gana baya. Ila tu sisi binadamu hatupendi kuambiwa mabaya.
Yeah.
Kwa sababu Bundi akija analia, sio kusema yeye anayeua, hapana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ila anakuja kutoa taarifa, jamani, mnaimuguza.
Mm.
Aponi, sijui umeelewa?
Na ndio Bundi alipokosa sudi, alikosa sudi yenyewe tunaita.
Sasa inakuwa changamoto, lakini sio anayeua. Yaani maana yake tufurahie kwamba jamaa anatugia taarifa kwamba tusitupe hela zetu, kumbe mchizi mwenyewe anafanya anapatoka.
Sasa kwa mwanangu, kwa staili yetu tutakukimbia mzee baba.
Hapana,
Tutakukimbia kwa sababu wewe utakuwa muuaji. Tumekuta kwenye mic sometimes sisi tutatoboa, tusikae na wewe tena.
Hapana, hapana, mwanangu.
Lakini kuhusiana na hustle za muziki tunaonaje kwa upande wetu kwamba tunaimba lakini kuipush ngoma inakuwaje kwaje?
Bwana, ngoma yaani kazi za muziki sana imekuwa ngumu sana. Ndio maana narudi na pale pale mpaka tunajiita mabundi, bundi sijui nini, bado game gumu bro. Tumeanza kuimba tangu miaka mingi sana, tangu tuko wadogo mpaka sauti zinatukomaa. Mimi zamani nilikuwa naimba mpaka nikaamua kuwa rapa. Kuchange upepo jinsi gani maisha yanakwenda. Lakini bado ngoma tunakuta bado ni ngumu. Ngoma muziki ni gumu. Umeona kwenye bati zao game ni rahisi, wenye nuksi ndo kama hivyo, kama kina Bundimani ndo tunakuta bado tunaendelea kusua. Tunatuita bundi na mikosi inaendelea. Japo tunaamini ipo siku inaweza nini?
Tutoboa.
Lakini game ni gumu, ila tusikate tamaa kwa sababu wanasema penye mafanikio hauwezi kukata tamaa.
Kukata tamaa. Yes.
Bado tunasema limba tangu wadogo kabla kutoka ukubwani, hivyo vitu vinawezekana.
Lakini mpaka kesho kutwa rekodi zinaendelea.
Rekodi zinaendelea.
Na familia nini fresh, tumeoa, majukumu yanaenda.
Yani fresh yani, Yes, watoto
Na tunaishi mwanangu. Utakuwa unyama sana na Bundimani. Kwa mfano kama mtu sasa anataka kuingia BM ili akucheki kwenye platform zako za kimitandao, tunapatikana vipi yani?
Okay, ukitaka kunipata mimi babu. Kwa sababu nilisimama game kidogo hapa kati. Kwa hiyo ndo tupata process na management yangu, kwa sababu kuna bendi tunaanzisha BM Band. Kwa hiyo tunataka tuandae hizo process, tujue jinsi gani tunaweza tukainvest ngoma zetu. Umeona eh? Bado tumefanya mangoma kidogo hapa kati kama mawili matatu, kwa hiyo nataka tukayapush huko. Kwa hiyo bado connection ndo tunaiandaa. Nadhani soon tutaambia washabiki tunapatikana vipi, ngoma za Bundimani na BM Band kwa ujumla yani.
Yes, na unawashauri vipi kwa wanaoanza kuingia kwenye hip hop? Na tunajua kwamba hip hop ni kazi na hip hop imehusu sana maisha ya street. Inazungumzia kuhusiana na swala hili la uimbaji wa hip hop. Na unawashauri nini wanaingia juzi kati au wanaingia sasa hivi katika swala game la hip hop?
Yaani nitakachowaambia ni hivi kuhusu game. Yaani kuhusu game. Yaani hakuna kukata tamaa. Umeelewa? Wapo wanasema hip hop haiuzwi. Hapana, muziki ni vile ambavyo wewe unataka kuufanya. Ukiufanya katika harakati za musician na ukawa serious na unachokifanya. Umeelewa eh? Maisha muziki yatakwenda. Umeelewa eh? Kimfano, wangapi wakina Darasa wanafanya hip hop na wana trend katika na maisha yanakwenda muziki. Umeelewa? Ila tu ujue nini unachokiimba. So basi kwa sababu kuna watu wanakurupuka tukisikia hip hop basi na ukitaka kuimba mapanga mkononi, yani unaita ugaigai. Hapana, siku hizi muziki ni biashara. Soft rhymes, umeelewa eh? Watu wanakuelewa tunachokifanya.
Lakini mwana hip hop wa zamani lazima awe muuni, afuge rasta, avute bange. Na hiyo unaitazamaje kwa ujumla kwa upande wako?
Tunaita mapokezi mabaya. Zamani ukisikia hip hop basi wewe muuni, bange nini nini, hata mavazi yake. Yaani ukimuona unajua kabisa yani mwanangu mshikaji. Yes, wenyewe anajiita kacha man, ila haiko hivyo yani. Siku hizi kuna mtu tozi kang'aa, lakini dakika za mwisho ukimtema kwenye madini anakupanga vitu vile vile. Kwa vitu vya kawaida.
Yes, kama Yes, nakuona jinsi ulivyo bling mwanangu. Yes, kwamba wewe ile hip hop ya kizamani sasa hivi ushaachana nayo, yani upige.
Nishaacha kabisa.
Ila kiusela usela lazima mwana hip hop hiyo bandage ile ujifunge, ushaachana nayo. Yes, utakuwa unyama sana na utakuwa umetisha sana kama utasubscribe na kama utakuwa umemfollow Bundiman katika platform mbalimbali kama hizo zingine tutakuja kuzitambulisha hapo mbele, utakuwa umetisha sana. Na hii ni Ikwiriri Center. Usikose kusubscribe na kushare na kucomment na kuwaalika washikaji kwamba wana wako huku na wanachana na kipaji kipo. Unyama sana mzee baba.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari. Hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.